Chilewa.
Wakazi wa jiji la Dar es Salaam wametakiwa kuyatunza mabasi yaendayo haraka pamoja na miundombinu yake ili mabasi hayo yaweze kutoa huduma bora na kwa muda mrefu. Kauli hiyo imetolewa na Naibu Waziri Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, Selemani Jafo, wakati akizungumza na wakazi hao jijini Dar es Salaam alipotembelea na kukagua mradi wa mabasi yaendayo haraka DART, ambapo amesema wakazi wa jiji hilo wana jukumu kubwa la kutunza mabasi na miundombinu yake ili mradi huo uwe na manufaa kama ilivyokusudiwa. Taarifa ya Darlene Saidi nasoma hapa studio na Catherine Nyoni.
Takribani wiki moja wakazi wa jiji la Dar es Salaam walikuwa wakipata huduma ya usafiri wa mabasi yaendayo haraka bila malipo, na malipo ndani ya mabasi haya yataanza kufanyika siku ya Jumatatu. Wakati muda wa utoaji wa huduma hiyo ya usafiri bila malipo ukielekea ukingoni, Naibu Waziri Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI Selemani Jafo anatembelea mradi huu na kutoa rai kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam ambao ndio watumiaji wakubwa.
Kwamba tuwe waadilifu kwa sababu hii ni miundombinu muhimu imewekwa katika nchi yetu. Katika ukanda wetu huu ni nchi ambayo tunasema kwamba tumeenda kupiga hatua zaidi kama mfumo huu tutautumia vizuri. Kwa hiyo kwamba tegemeo langu ni kwamba kila mtu atatimiza wajibu wake, kwa sababu hii sio mradi wa tuseme wa DART, sio mradi wa ULDAT, huu ni mradi wa serikali na mradi wa mwananchi.
Hapa ni katika eneo la Kimara. Naibu Waziri Jafo anapata fursa ya kusikiliza changamoto mbalimbali ambazo wakazi hawa wanakutana nazo wakati wakitumia usafiri huu wa mabasi yaendayo kwa haraka.
Hapa kituoni kuna watu ambao ni viziwi na wengine pengine hawajui. Tunaomba kupata huduma ya spika ambazo zitakuwa na matangazo juu ya kuwaelimisha watu juu ya basi linatoka kituo hiki kwenda kituo hiki na linapita katika vituo vingapi.
Lakini dasbini zimejaa uchafu. Nadhani wangekuonyesha hapo ungejionea mwenyewe.
Sasa nilikuwa naomba ushauri mmoja kwamba katika taratibu za upandaji wa gari iwe kama kule kwenye treni, kwa sababu watu hawawezi kuwa wastaarabu kukaa foleni line moja. Wangechora michoro humu kwenye haya majengo ya kwamba mtu akiwa ameingia kwenye amekaa kwenye siti kashakata tiketi, gari ikifika akae kwenye laini gani, ajue anakwenda wapi.
Kwa upande wake, jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limesema kuwa litachukua hatua za kisheria kwa mtu atakayebainika kuharibu mabasi haya ama miundombinu yake. Mamlaka ya udhibiti ya usafiri wa nchi kavu na majini SUMATRA imetangaza nauli za mabasi haya yaendayo kwa haraka kuwa ni shilingi 400 kwa njia za pembeni, shilingi 650 njia kuu na shilingi 800 kwa muunganiko wa njia za pembeni na njia kuu. Catherine Nyoni, TBC, Dar es Salaam.